Wa ishara ni Meresha Witi. Watu wawili wameaga dunia huku wengine wakinusurika kifo baada ya kuta za chimbo la Gikindu Chaka huko Nyeri kuporomoka. Wawili hao ambao walikuwa wafanyikazi katika chimbo hilo walizikwa wangali hai asubuhi ya leo. Mkasa huu ulilemaza shughuli katika eneo hilo huku maafisa wa kaunti wakishirikiana na wale wa shirika la Msalaba Mwekundu wakitafuta miili yao. Na Ibrahim Karanja anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mshtuko mkubwa, wafanyikazi katika chimbo la Gikindu Chaka walikusanyika kwa vikundi vikundi, kimya chao kikiashiria uzito wa yaliyowafika.
Ako na nini maji ndio ilileta nini maji ile ilikuwa hapo juu ndio ileta nini teremka kwa hiyo mchanga.
Wingu la simanzi likitanda kote Nyeri. Watu wawili walikuwa wamekata roho, vifaa vyao vya kazi vilivyotapakaa kote pamoja na mawe ambayo walikuwa tayari wameyachonga, yakiashiria jinsi siku iliyoanza kwa matumaini makubwa ilipoteza ladha ghafla bin vu.
Sasa wakati nilikuwa naletea chakula, niliona mchanga nikakaa chini hapo, nikaona mchanga naanza kuteremka, tukapiga duru. Sasa huyu mzee akaruka pande ingine na huyu mwingine akaruka. Sasa ilikuwa mtu mwingine alikuwa anafanya kazi ya nini ya kichiko, ya kufukua mchanga. Sasa hata akaruka.
Na wakati nilipofika hapa nikakuta neighbors wa hii kware zingine wamejaribu waesavyo, wanajaribu hata na mkono, tukatafuta excavator sisi unaona, tukaanza kuchimba immediately, na ndio tukapata jamaa moja after maybe 1 hour ndio tukapata mwathiriwa wa kwanza. Mwathiriwa wa pili bado ndio huyo tunajaribu kumtoa.
Japo walifika kufarijiwa na kila aliyepata habari hizi, haikutosha kupoza nyoyo zao zilizotoneshwa vidonda. Kwa miaka chimbo hili limekuwa kitega uchumi kwao, na licha ya hatari iliyodhihirika leo, hawana budi ila kuendelea na shughuli zao mahala hapa. Chimbo hili limekimu mamia ya familia katika eneo bunge hili la Kieni na kaunti ya Nyeri. Wenyewe wanasema kuwa hawana kwa kwenda, japo usalama wao umekuwa wa kutiliwa shaka kwa siku za hivi karibuni.
Kwenda mbele itatubidi sasa tutatuma maofisa wetu wale ambao wanahusika na usalama na mambo ya mazingira, wanakuja na wanaangalia, ndio wakaweza kuwasaidia hawa watu marafiki zetu na kuambia hapa tunapotazama pengine mnafaa kusimamisha sasa, muende mahali kwingine.
Serikali ya kaunti sasa imeapa kuwahusisha wahusika katika kuimarisha hali yao ya kazi. Ibrahim Karanja, KTN News.